Naam, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya wasichana ya Bahati huko Nakuru amefariki na wengine watano kujeruhiwa baada ya bweni lao kuteketea usiku wa kuamkia leo. Inadaiwa kuwa marehemu alikuwa katika bweni hilo mkasa huo ulipotokea. Usimamizi wa shule umekanusha madai kuwa mwanafunzi huyo alifariki baada ya kuungua na wanasisitiza kuwa alipaliwa na moshi, jambo lililosababisha ashindwe kupumua. Mali ya thamani kubwa iliteketea bwenini humo, huku mwalimu mkuu akisema hatua za dharura zinachukuliwa kuhakikisha mkasa huo hauathiri masomo.
Jana katikati ya 6:30 and 7 kulitokea moto katika dormitory moja ya wasichana, na huo moto ukawa umechoma two cubicles, na ndani ya hiyo dormitory hakukuwa na wanafunzi wowote isipokuwa mmoja ambaye alikuwa ndani. Wanafunzi wote walikuwa preps.
We have actually arrived at a decision to, after talking to the parents and all the other leaders, that we do not close the school because the school is still able to provide for those students that are affected.